Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua ya kinga ya kuanza mwaka ndiyo hii. Ama kwa hakika watu wengi sana wanapoanza mwaka huwa wanajisahau sana kutengeneza dua ya kinga ya mwaka. Yaani watu wanakumbuka kusherehekea, watu wanakumbuka kufurahi, watu wanakumbuka kupiga makelele, kuambiana sijui mwaka mpya sijui kitu gani na kitu gani, kupeana salamu za mwaka mpya, lakini watu wanasahau kwamba mwaka mpya unahitaji dua za kuanza mwaka vizuri, unahitaji kinga ya mwaka. Sasa hivi leo, hebu twende tukaisome kinga ya mwaka ni ipi. Lakini kinga hii ya mwaka tunakwenda kuisoma kupitia waliopita, waliofanya na manufaa walioyapata. Yaani sisi mara nyingi dua zetu huwa haziji tu direct kwamba hii ndio kinga ya mwaka, la, bali tunapokufundisha dua, katika upande wangu mimi huwa najitahidi sana kuleta na visa kwa mujibu wa wana wa chuoni juu ya walioitumia dua hiyo. Huwa tunajitahidi sana kuyafanya hayo ili kukupa ile msukumo na muamko wa kujua kwamba kumbe na wewe ukiifanya dua hii itakuwa ni kheri kwako. Sasa moja kwa moja tunaweza tukaanza juu ya mtu ambaye alianza mwaka kwa dua ya kinga katika maisha yake yeye na familia yake na mali zake na kila kitu. Hii ndiyo dua ya kinga ya mwaka. Moja kwa moja twende katika kisa chetu, lakini kabla hatujaanza kisa chetu katika siku hii ya leo, hebu ninakuomba unachotakiwa kufanya kitu kimoja. Sisi tumefungua grupu letu. Hili hatuliiti grupu, tunaliita ni darasa au tunaita madrasa au tunaita shule. Grupu letu hili kazi yake kubwa ni kutoa elimu ya dua pamoja na tafsiri mbalimbali kama za ndoto, mambo ya nyota na mambo mengine mengi tutayafanya katika grupu letu. Lakini katika grupu letu, ili ujiunge nasi, ni grupu la bure kabisa, halina gharama yoyote. Gharama yake ni wewe bando lako tu kwenda kusoma elimu pale. Lakini katika grupu letu, ili usajiliwe, unatakiwa uchukue namba yetu hii unayoiona hapa chini na uandike kwenye WhatsApp, ustadhi niunge katika grupu. Kwa maneno hayo tu tutakuunga katika grupu letu, na wewe utakuwa ndani ya grupu letu insha Allah, na kuendelea kufurahia matunda ambayo tunayaanza leo mwezi wa kwanza rasmi. Siku zote katika grupu tulikuwa tunafanya tu kujibu maswali ya watu na mambo mbalimbali, lakini rasmi masomo tunayaanza mwezi huu wa kwanza insha Allah. Moja kwa moja sasa naomba tukaingie katika kisa chetu cha dua ya kinga ya mwaka mzima. Twende katika kisa chetu kwanza. Dakhalati sanatu ljadida, uliingia mwaka mpya. Wannasu baina farahin wa dhahiki, na watu wakiwa na furaha pamoja na vicheko, yani kama vile wanasherehekea na kadha wa kadha. Wakana Khalidun yashuru bikhawfin la ya'rifu sababahu, lakini mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Khalid, yeye alikuwa na hofu isiyo na sababu. Yani wenzake wanasherehekea, lakini yeye yupo katika hofu, ana wasiwasi. Basi tadhakkara Khalidun sanawatin madat, Khalidi alikumbuka miaka iliyopita. Fiha maradhun wa fiha faqdun wa fiha dumuun faqala fi nafsihi, basi alikumbuka kwamba mwaka uliopita kulikuwa na maradhi, kupoteza, yani alipoteza vitu, Mambo mengi yalitokea katika mwaka uliopita, yani alikumbuka zile dhiki dhiki alizopitia katika mwaka ulioisha. Basi machozi pia yalimtoka katika mwaka huo, kuna kipindi alilia. Basi faqala fi nafsihi, akajisemea moyoni mwake, akasema nini? Anasema, man yadhmanu li hadhihi sana, nani atanihakikishia kuwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kheri kwangu? Ikiwa mwaka tu uliopita nimepata dhiki, mitihani, machozi yamenitoka, nimekutana na mambo kadha wa kadha, je, mwaka huu nani atanihakikishia faraja? Basi kwa maana hiyo akafikiria, akawaza, akatafakari, akaona la basa, sina haja ya kusherehekea mwaka huu zaidi ya kufanya haya ambayo ninaanza kuyafanya sasa. Pale pale fatawaddaa Khalid, Khalidi akachukua udhu, wa rafaa yadaihi, akanyanyua mikono yake juu mbinguni, waqala bikhushu'i, na akaanza kusoma dua hii akiwa ana unyenyekevu wa hali ya juu sana. Akasoma dua hii ambayo alianza kwa kuisema Allahumma inni staudi'uka, Allahumma inni staudi'uka sanati hadhihi fahfadhni fiha min kulli sharri wasrif anni albalaa walfitana ma dhahara minha wama batana Allahumma kulli hafidhan wa waliyan fi nafsi wa ahli wa dini waj'alni fi himayatika la adhi'u. Alisoma dua hii, nairudia tena dua hii aliyoisoma Khalid ni kwamba alisema Allahumma inni staudi'uka, Allahumma inni staudi'uka sanati hadhihi fahfadhni fiha min kulli sharri wasrif anni albalaa walfitana ma dhahara minha wama batana Allahumma kulli hafidhan wa waliyan fi nafsi wa ahli wa dini waj'alni fi himayatika la udhi'. Hapo ndipo mwisho wa dua hii. Alirudia dua hii mara 21, na dua hii aliisoma katika maji. Aliisoma katika maji, kisha yale maji akajipaka mwili mzima, yale maji akamwagamwaga katika nyumba yake, katika kila pembe akamwagamwaga, na yale maji akanywa. Sasa nini kilichoendelea baada ya kufanya hayo mambo Bana Khalid? Ni kwamba wama in anha duaahu, alipomaliza dua yake na kujipaka yale maji yake na kunywa na kumwagamwaga katika nyumba yake, basi hatta sha'ara bitumaaninatin fi qalbihi, alihisi utulivu moyoni kuanzia nyweleni, yani kuanzia katika nywele za kichwa mpaka moyoni mwake, mwili wake mzima alihisi kama vile kuna msisimko fulani katika mwili. Lakini kaanna shay'an thaqilan qad rufi'a anhu, vile vile jinsi alivyokuwa akijihisi utulivu ni kana kwamba mzigo mzito umeondolewa katika mwili wake. Waqala Khalid, Khalid akasema baada ya kuhisi habari vile au vile, akasema man sallama amrahu lillahi fi awwali sana, atakayemkabidhi Mwenyezi Mungu mwaka wake mwanzo wa mwaka akaamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu, akajikabidhisha kwa Allah, basi kafahu Allahu sharraha, Mwenyezi Mungu humtosha katika shari zake zote ambazo pengine zingeweza kumpata. Allah humuondoshea mabalaa, humuondoshea manuksi, humuondoshea mamikosi. Kwa hiyo ni siku ile ile baada ya kumaliza tu kuisoma dua ile, Khalid alijiona kama vile moyo wake umekuwa mwepesi, akajihisi kama kuna kitu kimevuliwa katika mwili wake. Lakini dua ile aliisoma katika maji na kisha akanywa yale maji, akajipaka yale maji na akamwagamwaga yale maji katika nyumba, na muda mchache kabisa alijihisi ni kana kwamba moyo wake umevuliwa mazito yaliyokuwepo katika moyo wake na amebaki kuwa safi na salama. Sasa ndugu zangu, hii ni dua ya mwaka. Hii ni dua nzuri kabisa ya mwaka, tunaweza kuisoma dua hii. Lakini sasa kwa mujibu wa dua aliyoiomba Khalidi, sisi sasa tunakuletea dua ambayo imepangiliwa vizuri, ambayo hii tunakuwekea na Kiswahili chake hapa ili upate kuifanya. Utakachokifanya, utasoma Alam Nashrah, soma Alam Nashrah mara 7, kisha baada ya hapo soma Alam Tara mara 7, kisha baada ya hapo soma Wailul likulli humazatin lumaza mara 7, kisha baada ya hapo soma dua hii. Hii ndio dua ambayo tunaenda kukubainishia, dua ya mwaka ambayo imekusanywa na ulamaa wanawachuoni, ambayo dua hii ni nzuri sana kwa kuanza mwaka, na endapo utaisoma katika maji, ndiyo dua mujarabu sana kwa kuanza kwako mwaka. Utasema Allahumma inna nastaudiuka sanatana hadhihi fahfadhna min kulli su'i waj'alha sanata amnin wa salami wakhtimha lana bikhairi. Hapo utakuwa umemaliza. Dua hii utaisoma katika maji mengi ya kutosha. Nairudia tena, Allahumma inna nastaudiuka sanatana hadhihi fahfadhna min kulli su'i waj'alha sanatan amnin wa salami waqtimha lana bikhairi, amin. Dua hii utaisoma kwa mara 21. Dua hii isome mara 21 baada ya kusoma hizo sura, alafu utapuliza yale maji, kisha utakunywa, utajipaka na utawanywesha familia yako na watajipaka, na maji haya utakwenda kumwaga mwaga katika pembe ya nyumba yako, katika maeneo ya nyumba yako. Lakini vile vile maji haya unaweza ukamwagia mwagia kipando chako, mali yako yoyote, dukani kwako, ofisini kwako, hotelini kwako, sehemu yoyote unaweza ukayamwaga mwaga maji haya, na ikawa ni kheri kwako na ikawa ni kinga madhubuti sana kwako. Ama kwa yule ambaye sio Muislamu, ni Mkristo, labda anatamani kuweza kuipata dua hii asomewe katika maji, sio mbaya. Unaweza ukamtafuta ustadhi ukamsikilizisha dua hii naye akakusomea katika maji, ukaenda ukayafanya hayo. Lakini kama sivyo, wewe kama upo karibu na mimi insha Allah kesho kutwa, kesho Mungu akipenda, tarehe 2 insha Allah biidhnillahi alkarim, nitakuwa kwenye usafiri nikielekea Dar es Salaam, narejea Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wale ambao mko Singida, kama unaitaka dua hii sasa, bado nipo Singida, njoo nitafute, nipo Singida mjini hapa. Unaweza ukanitafuta na nikakufanyia dua hii kabla sijaondoka.
Lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam, basi insha Allah Mungu akipenda, tarehe 2 ya kesho mimi ndio nakuwa safarini kuja Dar es Salaam insha Allah. Tukutane huko kwa wanaotamani kuipata dua hii. Lakini pia kwa wale wa mbali, uko mbali nje ya nchi, dua hii ninaweza nikakufanyia. Kama utakuwa uko tayari, nitakufanyia dua hii kupitia maji, kupitia maji yako. Nitakwambia popote pale, nitakwambia kaa, elekea kibla, chukua maji yako. Kila mimi nitakavyokuwa nikisoma dua hii, wewe utakuwa unapuliza yale maji yako. Kila nitakapokusomea dua hii utapuliza maji yako, na nikimaliza insha Allah nitakwambia maelekezo ni kwamba yatumie maji yako na mambo yatakuwa kama hivyo insha Allah. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, ila sasa wewe uliokuwa mbali, kama unahitaji dua nikufanyie, basi vizuri sana usinihangaishe bure. Unaweza ukatoa swadaka yako pia, usiseme tu ustazi nifanyie, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Kweli Mungu atanilipa, lakini ni kheri sana ukiitolea dua. Dua ya kufanyiwa na mtu uitolee swadaka inakuwa inamata sana. Sio kwamba nataka sana swadaka, japokuwa nazihitaji kweli, lakini insha Allah hii ninakuambia kwa sababu pia ya kupata baraka ya dua. Sio mtu kakusomea ukamwacha hivi hivi, haifai. Amekusomea mtu dua, basi mpe swadaka ya dua. Hii inakuwa ni kheri na ni bora na ni jambo zuri sana insha Allah. Kwa hiyo walillahi alhamdu, hata ukimuita ustazi nyumbani kwako akakufanzia dua hii, basi muandalie swadaka yake. Hilo ndilo jambo bora kwa uwezo wake jalla fi ula. Mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia usiache kutuambia tukuunge katika grupu letu, ili uendelee na wewe kujifunza mambo mengi, uendelee kujifunza darsa nyingi ambazo tunazianza kuanzia leo mwezi huu wa kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.